Kuna mtu atakayekwepa kifo. Kuna wazi, nimemsikia Mwigulu na namuongea kwa sababu nimekaa naye bungeni, namjua anakoelekea. Namjua anakoelekea. Na mimi nataka kumzuia anakoelekea. Kwanza nimwambie hakuna yoyote kwenye chama hiki nikiwemo mimi anayekuogopa wewe na cheo chako. Zile kauli zake mimi nilikuwa nazisikiliza, 70% alikuwa ananitumia mimi ujumbe, na mimi nakuhakikishia sikuogopi, na nitakuwa hapa Dodoma. Tuma watu wako, asubuhi nafanya mazoezi. Mmetufikisha mahali uoga umepoteza thamani. Huyu alikuwa anaongea ovyo ovyo. Angekuwa ni mtu katika familia yetu anaongea yale mambo aliyoongea jana, ukoo tungekaa kikao haraka tumkamate tumpeleke hospitali akatazamwe akili. Ukoo kule Machame kule tungekaa. Anasema kuna watu wanaichezea serikali. Kama watu wapo ni yeye. 2016 na 17 mimi nilikuwa waziri kivuli wa mambo ya ndani, yeye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani, maiti ziliokotwa nyingi barabarani kwenye viroba kuliko wakati wowote. Kwa kama kuna mtu alikuwa anaichezea serikali ni yeye aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani, na maiti zikawa zinaokotwa. Na alipoulizwa kwa nini maiti zinaokotwa, akasema labda zinatoka Komoro zinaletwa na upepo. Namna gani huyu man bro? Sikiliza, wakati mauaji ya Kibiti yanaanza, Kibiti watu wanauawa, ni mimi na Mheshimiwa Mnyika ndani ya bunge. Mimi nilisimama kama waziri kivuli, yeye akiwa waziri. Nasema watu wanauawa, wanapigwa risasi. Spika wakati huo mwenyekiti wa bunge alikuwa Zungu. Nikasema watu wanauawa kama waziri kivuli. Zungu akazuia ule mjadala ndani ya bunge. Mwigulu alikuwa waziri wa mambo ya ndani, anasema kule Kibiti kulikuwa na hujuma. Kama hujuma zilikuwepo na yeye ni waziri wa mambo ya ndani, hizo hujuma alisimamia yeye. Badala yake people, tulipoongea yale masuala ya Kibiti ndani ya bunge, sikiliza, sikiliza Dodoma, wakataka kumkamata Mnyika na mimi. Mimi nikapata taarifa, nikachukua teksi Dodoma, nikakimbia, nikaenda Arusha, nikaambiwa nataka kukamatwa, nikakimbia, nikaenda ubalozi wa AU. Mnyika sijui alijificha wapi, sijui Mnyika naka, kwa sababu tumeongea habari ya watu kuuawa Kibiti, yeye akiwa waziri wa mambo ya ndani. Namna gani huyu? Haya mambo akiwa anaongea songea hadharani, ampige kamba familia yake. Ndugu zangu, Mwigulu akiwa waziri wa mambo ya ndani, Ben Saanane alitekwa. Mimi nikiwa waziri kivuli, tukaanza kumtafuta Ben Saanane. Wewe Mwigulu, nakwambia, uliniambia mimi ya kwamba umefuatilia issue Ben Saanane na umeongea na ofisi ya DCI. Kuna mahali umefika umeambiwa urudi nyuma. Njoo uambie umma aliyekuambia urudi nyuma ni nani? Nani? Nani aliyekuambia? Ben Saanane vile vile alikuwa rafiki wa Mwigulu. Ben Saanane ameuawa. Mimi nimekwenda nyumbani kwake, nimekaa naye kama waziri kivuli na kama rafiki, akaniambia nitafuatilia. Amefuatilia, akaniambia nimeambiwa niachane na hili jambo. Aliyekuambia uachane hilo jambo ni nani? Mwigulu, sikiliza maneno haya umeniambia wewe, na kama nasema uongo, baba yangu, mama yangu, mke wangu na mimi nife. Njoo sema kiapo hichi wewe. Njoo sema kiapo hichi wewe. Namna gani huyu? Alafu unasema nendeni mkasome katiba, Nguvu ya waziri mkuu, tuna nguvu ya Mungu. Nguvu ipi wewe? Nguvu ipi? Hauendi chooni wewe? Nguvu ipi wewe unayo wewe? Nguvu ipi? Ama tumtamkie neno huyu? Tulia, nilifanya kikao na Mungu ndani ya siku mbili hizi. People, Mwigulu anasema waliompiga Benisdani Mheshimiwa Lissu risasi ni nani? Ni mchezo. Alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Wakati Lissu anapigwa risasi, Kalemani alikuwa anakaa pale nyumbani anapokaa Lissu. Lissu amepigwa risasi, Bernard Kalemani anampigia Spika Ndugai simu. Haya maneno katuambia marehemu Ndugai. Anamwambia nimepigiwa simu, naambiwa kuna watu wanakwenda kuchukua kamera nyumbani kwangu. Mwigulu anajua hii habari, tumeongea naye hii habari akiwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa nakuuliza Mwigulu, aliyekwenda kuchukua kamera za CCTV nyumbani pale alipokuwa anaishi naibu spika Tulia ni nani? Na wewe ulikuwa waziri wa mambo ya ndani, acha wenge, Tulia. Ndugu zangu, Mwigulu alikuwa mratibu wa kampeni za CCM Arumeru Mashariki wakati ule tuna uchaguzi mdogo wa Nasari. Msafiri Mbwambo alichinjwa, mwanachama wetu, katibu wetu wa kata, mwenyekiti wa kata ama katibu wa kata, alichinjwa shingo, alichinjwa kwa chainsaw. Mimi nikaja bungeni nikakutana na Mwigulu kantini, nikamwita nikamwambia damu ya Msafiri unao wewe. Na ndipo hapo mimi urafiki wangu na Mwigulu ulianza. Akalia nje, toka toka pembeni, tukasimama kwenye maua, analia. Nikilimwita nikamwambia, you blood sucker, wewe mnyonyaji wa damu, damu ya Msafiri Mbwambo unao. Akaanza kujitetea, na alivyomaliza kujitetea tukaungana, tukawa marafiki. Kwa nini tulikuwa marafiki? Sababu labda nahisi alipata kiti. Igunga alikuwa mratibu wa kampeni wakati wa uchaguzi wa Rostam. Vijana wengi wa Chadema wakauawa wakati ule Rostam Azizi ameondoka, tukaenda kwenye uchaguzi mdogo, alikuwa mratibu, vijana watu wengi waliuawa. Ndugu zangu, sasa juzi ameketekwa msaidizi wa Mheshimiwa Lissu, David Jumbe. Mwigulu na David Jumbe ni marafiki kama ambavyo sisi na yeye ni marafiki. Uongo? Ila Mwigulu na David Jumbe ni marafiki kuliko sisi. Kwa nini ametengeneza hii narrative? Naomba mnisikilize. Mimi hobi yangu kubwa ni kufikiria, kusoma vitabu na kuangalia movie za kimafia. Hobi yangu kubwa. Kwa nini amejenga hii narrative? Kuna kitu anakiandaa mbele. Kuna kitu anakiandaa. Anasema kuna serikali inahujumiwa. David Jumbe rafiki mkubwa wa Mwigulu, wanatoka wote mkoa wa Singida. Kwenye yale kauli yake amtaja hata jina. Maana yake nini? Kama waziri mkuu anasema serikali inachezewa na kuna watu wanahujumu serikali, kesho watamuua Mnyika. Kwa sababu waziri mkuu ameshatengeneza hiyo narrative, nyie mtasema serikali inahujumiwa, lakini kumbe serikali ndio inapiga hizo dili man. Anatengeneza narrative. Ama atamuua mimi ama yoyote hapa. Ukiangalia hakuna, anatengeneza narrative. Alivyokuwa anaongea utafikiri mwanafunzi ametoka chuo Marekani amekabidhiwa waziri mkuu. Huyu anatengeneza narrative. Na kama unatengeneza narrative ili mfanye jambo baya kwa viongozi hao, rudi nyuma haraka sana, kwa sababu hutafanikiwa kufanya chochote katika kundi la viongozi hili, nikiwemo mimi. Mimi hayupo wa kunigusa, hayupo wa kuniua, hayupo wa kuniharibu. Namjua Mungu ninaye mwamini. Namjua. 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 Mimi sio malaika, mimi sio mkamilifu, lakini Sagodi babangu, Baba yangu. Sasa ndugu zangu, shida imeanzia wapi? Na katibu mkuu, siku chama chetu kikishika nchi, waziri mkuu hautakuwa bidhaa ya kununua dukani, hautakuwa na price tag. Ukianza kuona nafasi ya uwaziri ama nafasi zozote ndani ya serikali, hata kama ni Chadema tukishika mamlaka, uwaziri mkuu ukawa na price tag kwamba Mwanyila atakuwa waziri mkuu, anampa pesa mtu ambaye yuko karibu na rais, tatizo litakuwa kubwa sana. Tangazo ni hili: waziri mkuu wa Chadema hautakuwa na price tag. Anasema tuhangaike na matatizo ndani ya chama chetu. Sikiliza wewe, sikiliza, sikiliza. Nyie ndio mmeiba kura, nyie ndio mko madarakani, hamtaki kusemwa. Achia madaraka, rudi kwa mke wako, kaa na mke wako, full stop. Hawa watu sema umekalia ofisi ya serikali, unataka usisemwe. Ofisi ya serikali sio jiko lako, ofisi ya serikali sio nyumba ya babako. Hiyo ni ofisi umeajiriwa, na sasa bahati mbaya mmeingia kwa unyang'anyi, kwa kuua watu. Tutakusema msikitini, kanisani, chooni, disco, bafuni. Hatutasimama kusema, hatasimama. Ndugu zangu, Dodoma, sikiliza kwa makini. Kwa nini tunapitia mambo yote haya? Tuna viongozi ambao wakitaka kusema wanasema ovyo. Kama mmemfuatilia katibu wetu mkuu akiongea, huwa akili yake inauma, kwa sababu anajua na communicate na public, anakuwa sensitive, asikwaze public. Una viongozi wa serikali leo akisimama akiongea, anaweza akaongea anavyotaka. Sisi ndani ya chama chetu tuko wamoja, wao hawako wamoja. Na uhakika Mwigulu hawezi kunywa maji kwa Nchimbi na Nchimbi hawezi kunywa maji kwa Mwigulu. Kama wanabisha waje kesho. Na uhakika mimi Nchimbi hawezi kupewa zawadi ya chocolate na Samia, Nchimbi akaila. Nchimbi ataenda kuiflash. Hawa wenyewe hawapatani, wanagombana, na ndio maana wanaanza kutengeneza fitina kwamba wanahujumiana ndani kwa ndani. Kama una serikali mnahujumiana kwa watu kuuawa, watu kuchinjwa. Amesema Boni hapo, maana yake hakuna serikali. Sasa namalizia. Dodoma mimi nitakuwa hapa. Nitakuwa hapa. People nitakuwa hapa. Nitakuwa hapa. Na hao maduazi si wako wengi hapa.